Kwanza tungependa uwasalimie Watanzania, lakini pia ujitambulishe wapate kukufahamu, pia uwaeleze wewe ni nani na mambo mengine.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Juma, ni mwanapai na pia nipo katika hii fani ya cryptocurrency, sarafu za kimtandao. Ni mimi ndiye ambaye ni mwandaaji wa mkutano huu ambao umefanyika leo hapa katika hoteli ya Tiffany Diamond, na ni mkutano wa kwanza kufanyika Tanzania katika masuala haya ya sarafu hii ya Pi Coin. Ni mkutano wa kwanza. Ni kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi, tunataka kujenga kwa jamii waweze kuielewa hii sarafu. Hii sarafu ni sarafu ya kipekee ulimwenguni. Nafikiri na maisha yangu yatakapoisha hapa duniani, sidhani kama kutatokea sarafu ambayo itakuwa na thamani kubwa, ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwa watu wa rika zote, kuanzia wa rika ya chini mpaka wale ambao ni matajiri. Kwa hiyo tumeweza kuandaa mkutano huu na tumeweza kuwashirikisha wafanyabiashara mbalimbali, watu ambao wanatoa huduma tunaita ni service provider, ili hawa wote ambao wana maini hii sarafu ya Pi waweze kunufaika, ambapo leo hapa tumeweza kuelezewa manufaa mbalimbali na watu wameweza kuelewa. Kuna platform inaitwa Pi to Go ambayo inapatikana katika sarafu hii ya Pi. Hawa wameshaweza kuingia mikataba na mahoteli mbalimbali. Hawa ukitaka usafiri wa kwenda Dubai, wa kwenda Malaysia, wa kwenda nchi yote ulimwenguni, unaweza ukaingia katika platform yao na ukaweza ukafanya. Lakini pia vile vile tumeweza kupata wafanyabiashara mbalimbali ambao wamekuja nao, wameweza kuja kutoa huduma zao, wanaouza magari, wanaotoa huduma ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam na kuendelea. Kwa hiyo lengo letu kubwa tumefanikiwa, lakini huu ni mwanzo tu. Tutakwenda makao makuu ya Dodoma, makao makuu ya nchi hii Dodoma. Pia tutaandaa mkutano kama huu na tutawaalika wanapai kutoka maeneo mbalimbali katika mikoa hii ya Tanzania ili tuweze kuwaeleza, kwa sababu watu Pi, watu wanachimba, wana mine, lakini bado hawajaijua thamani yake na waitumie vipi. Kila siku wanauliza ni lini itazinduliwa, lini itazinduliwa, lakini kumbe sasa hivi bado yapo manufaa ambayo tunaweza tukayapata kutokana na Pi ambayo tunaimine.
Upi wito wako sasa kwa watu wote wa Tanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi juu ya hii Pi?
Wito kwa Watanzania, kwanza, unajua katika mfumo huu wa network, mfumo huu wa mtandao, watu wengi walishaumia kutokana, zilikuja platform mbalimbali zikaweza kuwatapeli watu, wakapoteza pesa zao, watu wakavunja mahusiano yao katika majumba na vitu kama hivyo. Lakini niwape tu usia wa Tanzania au niweze kuwapa wito mkubwa wa Tanzania kwamba Pi imekuja kuja kukomboa watu wa aina zote, hususan katika suala la kiuchumi. Mfumo wa kiuchumi wa ulimwengu sasa hivi kwa kutumia mifumo ambayo tunayo, bado imekuwa ni migumu kuondoa suala la umaskini, bado imekuwa ni migumu katika masuala ya fedha. Kwa hiyo Pi ndiyo suluhisho. Pi kwa sasa ndiyo suluhisho la ulimwengu mzima. Sisi Pi, hii Pi mfumo wake jinsi ulivyo inatolewa bure. Asikudanganye mtu kwamba Pi utainunua. Pi unachotakiwa uwe na smartphone, bas kwisha. Sisi ni wataalamu tupo, tutakuelekeza ni namna gani ya kuweza wewe kujiunga na uweze kuzichimba hizi sarafu za coin ambayo tunasema ni coin ya Pi. Kwa hiyo hapa ni bure. Sasa mtu mwingine akisikia bure anajua kwamba hiki kitu hakina thamani. Huu ni mfumo wa ulimwengu mzima. Hii sarafu huwezi ukatumia mfumo mwingine zaidi ya kusema uitoe. Mwaka 2009 Bitcoin wakati inaanzishwa, watu pia waliambiwa hivi hivi kwamba hii sarafu ni bure ya Bitcoin, lakini watu walidharau wakaona kwamba huo ni mfumo wa kitapeli, huo mfumo haiwezekani. Lakini miaka 4 baadaye, miaka 5 baadaye, Bitcoin ilikwenda kushuti mpaka dola 45,000. Bitcoin ilifika mpaka dola 67,000. Kwa hiyo Pi ni maradufu ya Bitcoin. Pi inakuja kutoa suluhisho ya matatizo yote ambayo yanapatikana katika Bitcoin. Kwa mfano mdogo tu, uhamishaji wa fedha kutoka kwenye akaunti za Pi kwenda katika akaunti ya mwanapai mwingine haitumii hata sekunde 5, sekunde 2, sekunde 3 umeshahamisha. Lakini angalia Bitcoin ambayo ilikuwa bado na mfumo ule wa kizamani, kuhamisha pesa inaweza ikachukua hata nusu saa. Kwanza pia ni gharama, Pi ni 0.00 gharama. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania, mfumo wa sarafu za mtandao ni mfumo ambao ndio unaokuja kutumika ulimwengu mzima. Wewe ukubali sasa hivi au ukatae, Lakini mfumo ambao utakulazimisha, teknolojia ina kawaida moja, lazima ikulazimishe kule inapotaka kwenda. Kwa hiyo sasa hivi teknolojia hii imeshaanza kutumika ulimwenguni. Wewe ambaye utaiwahi sasa hivi, kwanza utaipata manufaa ya aina mbili. Manufaa ya kwanza utaitumia kama ni fursa. Manufaa ya pili itakusaidia kwamba umeijua wewe, hata kama huo mfumo ukiingia kwa ulimwengu mzima, wewe utakuwa ni mtaalamu tayari. Kwa upande wa Pi, Pi inatolewa bure. Mimi wasiliana na mimi moja kwa moja, namba yangu ni 0784 82 59 79. Nitakuonyesha uweze kuchimba sarafu hii ya Pi bure bila ya gharama yoyote. Unachotakiwa uwe na smartphone. Asanteni sana. Hiyo ndiyo usia wangu kwa mwaka huu wa 2023, ndio ujumbe wangu kwa Watanzania wote. Sasa hivi ni sarafu mtandao, ndio ujumbe wa 2023. Asanteni sana.
Bana, kama unaisikia kutengeneza hela bila kutumia nguvu nyingi, haikuhitaji ushike jembe uende shambani na wala haikuhitaji uchukue muda wako kwenda kusukuma mawe, basi ni kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ameorganize jukwaa hili kwa siku ya leo na akisema kwamba ni mara ya kwanza. Nikushukuru tu kwa niaba ya wote ambao wanatazama, lakini pia kama ulivyokwisha kutangulia kusema kwamba watu wakitaka kupata huduma zaidi watakuconcern kupitia namba yako ambayo imeitaja. Nashukuru sana.
Okay, kwa majina ninaitwa Mr. Abogasti Stanislaus Njiui. Watu wanapenda kuniita Master Abogasti au Master Aboji. Mimi ni mwalimu by professional, lakini nimeweza kuvutiwa sana na hii teknolojia mpya ya sarafu mtandao. Sawa. Kwa maana niliweza kuvutiwa na hii kitu toka mwaka 2019 ndipo niliweza kukutana na hizi sarafu za mtandao. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba ni fursa ambazo watu wengi wanaweza wakazifanya, kwa sababu teknolojia inazidi kubadilika siku hadi siku. Mambo mengi sasa hivi yanaenda kurahisishwa. Simu ndo ni kila kitu. Sawa? Mfanyabiashara aliyoko China na Tanzania wanaweza wakafanya biashara ambayo iliyonyooka kupitia smartphone yake. Sasa nikija kwenye uhalisia wa sarafu yetu ambayo tunaipambania sasa hivi ambayo ni Pi. Pi kama Pi ni kama tu sarafu zingine, ila utofauti wake Pi imejikita kwenye utility, yani kwenye mfumo wa mahitaji ya maisha ya mwanadamu kila siku, na ndio maana Pi inahitajika itumike kama kununua vitu mbalimbali na huduma. Sawa, kwa mfano hoteli. Nchi nyingi za Ulaya sasa hizi zimeshaanza kukubali kupokea Pi. Dubai pia na wenyewe washafungua mall kubwa sana ambayo itapokea malipo kwa Pi. Kama unavyoona sasa hivi Tanzania tumeshaanza kutoa elimu ya kuelimisha watu kujua hii fursa ni kubwa sana. Na hakuna pesa ambayo unaye inject katika kuwa nayo Pi, ni bure kabisa, kwa sababu hii ni kama gift ambayo wewe unaipata kwa mtu yote ambaye anajihusisha na masuala ya cryptocurrencies. Yes, nafikiri tumeshaelewana.
Sawa. Pengine watu pia wangependa kufahamu kwamba utofauti wa Pi na cryptocurrencies zingine ambazo nyuma ziliwahi kutokea lakini pia ziliishia kwenye kuwaliza watu. Pengine hii Pi inatoa trust gani kwa watu kuamini, je, yanayosemwa ni kweli ama yanayosemwa ni kama yale yaliyosemwa mwanzo?
Cha kwanza kabisa, Pi hauingizi fedha yoyote. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba atalizwa. Hakuna sehemu ya kulizwa kwenye Pi, sababu Pi is a free mining. Ni wewe na bando lako. Kwa hiyo ukisema napoteza bando, kuna watu wanaotumia bando kuangalia YouTube vichekesho tu. Umeona? Je, hao nao tuna wahitaji. So kwa maana hiyo ni kwamba Pi iko tofauti. Cha kwanza kabisa kwenye elimu ya Pi ni kwamba haitokuwa ni volatility coin. Yaani nikisema volatility maana coin ambayo yenye tabia kupanda na kushuka. Pi itakuwa ni coin ambayo iko stable. Kwa maana yake haitopunguza thamani ya kile ambacho kimewekwa ndani yake. Hiyo maana yake mtu ana uhakika wa kwenda kufanikiwa. Kwanza Pi inakuja kuleta revolution kubwa sana. Vijana wengi tunaowashuhudia ambao leo wana app za Pi watakuja kuwa mabilionea, hatujawahi kuona
Tunakoelekea after 3 to 5 years kuna uwezekano wa Pi kuwa na exchange kwenye mifumo yote ya kifedha kwa maana ya dola, pound na pesa zingine ambazo zinatumika katika uhalisia wa dunia.
kabisa, kwa sababu kwenye Pi kuna kitu kinachoitwa Pi browser. Kwenye Pi browser nimeshuhudia kumekuwepo na apps au dApps mbalimbali ambazo zimeundwa na hawa hackathon wataalamu kutoka Stanford University. Zile dApps kuna zingine ambazo zinadili na masuala ya ATMs, kuna zingine zinadili na masuala ya Pi Bank, Kuna benki nyingi duniani zitaanza kuintegrate na Pi. Kwa tutakuwa tuna uwezo wa kutransact Pi yani kwa fedha za kawaida in local money kupitia banks zetu ambazo zitakuwa zimeaccept kuingia kwenye ulimwengu wa cryptocurrencies. Kwa hiyo definitely kila kitu kitakuwa wazi badala ya muda. Unajua kadiri ya muda unazidi kwenda, watazidi kuboresha mifumo ili kuweza kutengeneza simplicity ya kila mtu kuweza kuafford Pi, kwa sababu Pi imetengenezwa kwa ajili ya maisha ya watu. Just imagine supply ya total yake ni bilioni 100, alafu ulimwenguni tuko bilioni 8. Sasa huoni kama kwamba hii Pi inaweza ikafunika kabisa hata mara tano mara tano, lakini bado isiishe? Yeah.
Na pengine kwako wewe sasa unatoa wito gani kwa watu ambao labda bado hawajawa familia na hii cryptocurrency, lakini pia watu ambao hawajui kitu kuhusiana na Pi pamoja na exchange yake?
Kwanza kabisa ningependa kutoa wito kwa vijana kujihusisha na masuala ya cryptocurrencies. Ukimwona kijana wa leo anakuambia yeye hana mudi na wala haiko interested na masuala ya cryptocurrency, huyu tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye aliokosa, ni mdumavu wa akili. Kwa sababu dunia sasa hivi unatakiwa ujifunze. Kuna mtu mmoja alisema ili ufanikiwe fanya vitu ambavyo hukuwahi kuvifanya katika maisha yako. Lakini pia ukubali kujifunza. Unapojifunza unaingiza idea mpya. Unapoongea unaongea mazoea. Ushanipata? Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri vijana, tunafanya kama vile tunavyowekeza kwenye misitu. Kwani mtu anaweza akawekeza kwenye msitu na msitu ikapigwa moto? Ushanipata? Na akapata hasara vile vile. The same to cryptocurrency. Anaweza aka invest akapata changamoto fulani au ikatokea changamoto yoyote ile, lakini tunaamini kwenye Pi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo na uhitaji vijana wa Kitanzania wafungue macho kuiona fursa ndani ya cryptocurrency, yani tusema fedha za kidijitali, kwa sababu zina fursa nyingi tofauti na ambavyo wao wanavyofikiria.
Sasa nashukuru sana.
Bila shaka, karibu sana. Nashukuru.
Majina naitwa Peter Sarme, mimi ni Global Sales and Marketing Director wa kampuni ya Miltech Ecosystem. Na sisi ni wadau wa blockchain technology na cryptocurrency. Tuna kitu ndani ya Millennium kinaitwa Millennium Academy. Ndo tunafundisha blockchain na cryptocurrency kuanzia level ya beginners mpaka level ya advanced.
Kuna uhusiano gani kati ya Pi na Miltech? Wewe mfanyakazi wa Miltech, lakini pia tumekuona kwenye hii Pi. Kuna nini hapo katikati?
Okay. Pi wanafanya mining na ni kitu ambacho sisi tunatarajia kukifanya wiki 2 zijazo. Lakini pia tutakuwa na exchange. Kwenye exchange yetu, moja kati ya coin ambayo tunataka iwe ya kwanza kuwepo ni coin ya Pi. Na ndio maana wanapokuwepo Pi, basi Millennium tunakuwepo, na sisi tuna sarafu yetu inaitwa MLX coin. Kwa hiyo wanapokuwepo Pi na sisi lazima tuwepo. Na kwenye exchange ambayo tunaenda kuilaunch wiki 2-3 zijazo, sarafu ya Pi itakuwepo kwenye exchange. Ndio maana tumekuwepo hapa kuwa pamoja nao kwenye hii hafla yao.
Na je, nyinyi mmejipanga vipi kwa ajili ya kuendeleza kuwapa ushirikiano, lakini pia kufumbua macho ama kufumbua vichwa vya wale ambao walikuwa hawaelewi hii kitu inavyofanya kazi, lakini pia itakuwa na manufaa gani kwao?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sasa hivi ni Watanzania kujifanya ni wajuaji sana wa mambo ya blockchain, lakini ukiangalia kiuhalisia hawajui. Watapata kujifunza kampuni zinazoleta sarafu ambazo kuna jina maarufu wanaitwa scammer, ni watu gani, usalama wa fedha zao ukoje, lakini pia usalama wa taarifa zao, data ukoje. So Millennium Academy inalenga zaidi kueleza kuhusu hizi sarafu zote. Tutaizungumzia Pi, tutaizungumzia Bitcoin, tutaizungumzia MLX coin, tutazungumzia kwa upana zaidi kwenye Millennium Academy. Kwa nini tumeleta Millennium Academy? Watu wamelizwa sana, watu wameumizwa sana. Hizi kampuni unajua zinakuja siku hizi kama uyoga. Imekuja kampuni, imekuja kampuni. Mwisho wa siku watu wanaishia kuumia. Wako watu mpaka ndoa zao zimekuwa ngumu, urafiki umekufa, mahusiano kwenye maofisi umekufa kwa sababu ya vitu ambavyo vinaibuka kama uyoga, halafu hawapati elimu ya kutosha, wanajifanya wanajua jua, mwisho wa siku wanaishia kuumia. Wito wangu waje kwenye Millennium Academy, halafu baada ya hapo wao wenyewe Wataelewa kwa nini hawakupoteza muda kuja kwenye Millennium Academy.
Kwa hiyo katika kupitia Millennium Academy ni kwamba tunawahakikishia watu kuwa kutakuwa na usalama wa kila ambacho wanakivuna kule, na utengenezaji wake utakuwa unalenga kunufaisha watu husika na sio nje ya hapo.
Yeah, unajua elimu jinsi ilivyo, tunapoitoa kuna watu wataipokea, wataishi nayo, na kuna wengine watapokea alafu wataiacha hapo hapo. Tunapotoa elimu, dhima nzima ya kutoa hiyo elimu ni kwamba watu wapokee ile elimu, halafu elimu ile iwasaidie wasiende kukutana na matatizo waliokutana nayo. Lakini unaweza ukashangaa kuna mtu amepatiwa hiyo elimu na bado anaenda tena kurudia makosa yale yale. Na ndio tunasema thamani ya elimu tutakayotoa Millennium isiishie kwenye vyeti. Mingineyo itakuwa ni makaratasi tu. Yaani thamani ya elimu tunaenda kuwapa iwasaidie kufasihi changamoto ambazo walishakutana nazo, iwasaidie kufasihi changamoto ambazo ndugu jamaa na marafiki walikutana nazo, iwasaidie wao wenyewe wasikutane na hizo changamoto siku za usoni. Ya, ndo dhima nzima ya Millennium Academy.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Gibson Enoch Maduhu. Kama ambavyo watangulizi wangu walivyozungumza, leo ilikuwa ni siku ya muhimu na ya furaha sana kwa wale wajasiriamali wa kiblockchain na wale wataalam na watu ambao wanapenda kuleta mabadiliko, transformation ndani ya community yetu. Kipekee kabisa nafikiri mmewasikia wengi, mimi nisiwe msemaji sana, nisije nikaharibu hasa kilichozungumzwa, lakini mimi nitoe tu wito kwamba hauna namna ya kukimbia haya mapinduzi. Dunia tayari inakimbia, inaelekea huko inakokwenda. Sasa huko inakokwenda ni lazima uwe umejiweka vizuri, umeiva katika mifumo hii thabiti ya kiblockchain. Mimi naweza nikatumia neno rahisi tu kwamba jamani, mimi nitasema blockchain ni barabara, ni barabara. Cryptos ni fedha hizi tunazoziona, sawa, ambazo nazifananisha na magari yote yakipita barabarani. Kwa hiyo blockchain ni miundombinu ambayo imetengenezwa kuhifadhi na kutunza taarifa za miamala ya kifedha kwa ulinzi ambao ni wa hali ya juu na usioweza kudukuliwa au kubatilishwa. Mimi niishie hapo, na kingine ambacho ni cha msingi sana, usiache kubonyeza kitufe cha Pi. Usiache kubonyeza kitufe cha Pi kila masaa 24 yanapotimia. Ukianza kufanya mining unapewa nafasi ya kupata Pi kwa rate ya 0.02 ambayo ni sawa kwa GCV ya ulimwengu, yani fedha ya dunia ambayo imepiganiwa mpaka sasa hivi, utaiona ni kiasi gani. Kwa hiyo please hakikisha unakuwa na nia na wito kabisa wa kufanya, unatafuta kitu ambacho kitakusaidia wewe na ukoo wako huko mbele unakokwenda kuwa thabiti na salama na faafu kabisa kiuchumi. Niwashukuru sana. Mimi niishie hapo. Mungu awabariki.
Asante sana. Bana Gibson amekuja kutoa summary na hitimisho la yale yote ambayo yamezungumzwa na wazungumzaji wengine, lakini pia wito wake kama ulivyosikia ni kwa watu wote, lika zote. Yeye anakuja kugongelea msumari pale ambapo wengine wamesema kwamba haikuhitaji wewe kutumia nguvu nyingi sana, haikuhitaji wewe kutumia uwezo mkubwa sana kutengeneza pesa, kuwa a future billionaire ni akili yako tu. Kupitia simu yako mkononi ama smartphone unaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Sharti moja tu, uwe na bando. Haikuhitaji hela yoyote kujiunga na wala hautatozwa chochote kufanya hivyo. Ni bando na smartphone yako ambayo kila siku unaitumia kwa matumizi yako mengine mengi ambayo unayafanya. Nikushukuru tu pia kwa kugongelea msumari kwa wazungumzaji wa kwanza.
Asante sana. Nakushukuru.
Asante sana.